Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana.
Ni siku njema, ni siku ya furaha kama tulivyoimba, kwa sababu tunashuhudia upendo, huruma na ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi watu wake, ambao anatuita, anatuongoza, anatuangaza katika njia ya kumwelekea yeye. Wapendwa, safari ya mwanadamu kumwelekea Mwenyezi Mungu ilianza tangu tu mara baada ya kuumbwa kwake. Hata kama ilipata hitilafu kwa uasi wa wazee wetu Adamu na Eva, Mwenyezi Mungu hakufuta ule mpango wake wa awali kwamba watu aliowaumba kwa upendo wangemwelekea yeye na wangepata ukamilifu wao katika yeye. Ndiyo maana aliahidi kwamba angemtuma kwetu, angemleta kwetu mwana wake ambaye angezaliwa na mwanamke, ambaye angezaliwa na Mama Bikira Maria. Huyo ndiye mwana pekee wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye wakati ulipotimia hakika alikuja kwetu akifanyika mwanadamu sawa na sisi katika yote isipokuwa katika maelekeo ya dhambi. Huyu akija duniani alikuja na majukumu matatu ya kuyatimiza. Kwanza, alikuja kama nabii, mfundishaji wa kweli za kimungu, ili aendeleze na akamilishe kazi ambayo walikuwa wamekwisha ianza kuitekeleza manabii kadha wa kadha waliomtangulia. Lakini alikuja pia kama kuhani ili apate kututakatifuza, kutuondoa kwenye hali isiyofaa na kutuingiza katika hali ya kupendeza inayovutia machoni pa Bwana. Na mwisho alikuja kama kiongozi, alikuja kama mfalme, lakini si mfalme anayetaka kutumikiwa, bali anayekuja kutumikia kama anavyosema yeye mwenyewe. Lakini wapendwa, mtaona katika kazi hizo tatu, kazi msingi ya kwanza inayozibeba na kazi nyingine mbili zinazofuatia ni ile kazi ya unabii, kufundisha.
Na hizo kazi tatu kimsingi ndizo kazi alizowakabidhi mitume, na hao mitume wakawakabidhi waandamizi wao, yaani maaskofu, na hao maaskofu wanawashirikisha wasaidizi wao, yaani mapadre, mashemasi na makatekista pia. Hasa upande wa makatekista, kazi ambayo mnashirikishwa moja kwa moja ni hii kazi msingi, kazi ya unabii, kazi ya kufundisha, kazi ya kuwaita watu. Tumesoma katika somo la kwanza, kuwaita watu wauelekee mlima wa Bwana, huko ambako umetengwa uzima wa milele, huko ambako imetengwa furaha isiyokoma, huko ambako kuna amani ya kweli. Kazi ya nabii, kazi ya katekista yeyote yule, nikiwemo na mimi, ni kuwaita watu, kuwasaidia kuiona njia ya kuelekea mlima wa Bwana. Kwa hivi tunachokiadhimisha leo sio kitu kidogo hata kidogo, ni jambo kubwa sana. Tunauadhimisha unabii wa Kristo, tunauadhimisha ualimu wa Kristo. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, tazameni, mimi sikutumwa kuja kwenu kubatiza, kuadhimisha sakramenti ya ubatizo ambayo ingekuwa ni kazi ya pili, kutakatifuza. Kama nimebatiza, nimebatiza baada ya kutimiza kazi ya kwanza, kufundisha. Neno katekista linatokana na kitenzi cha Kigiriki katekeini, maana yake kufundisha. Kwa hiyo katekista ni mwalimu, lakini ni mwalimu si wa mambo ya kidunia, si wa mambo ya maarifa ya ulimwengu huu, bali ni mwalimu wa mambo ya Mungu, ya muhusuyo Mungu, mambo ya husuyo uzima wa milele. Sasa ili katekista aweze kuwa katekista halali na aweze kuzaa matunda yanayokusudiwa, matunda bora, mambo mawili lazima awe nayo. Jambo la kwanza ni lazima awe amejawa na Roho Mtakatifu, awe amempokea Roho Mtakatifu. Ndio maana amefanya vyema kabisa kuchagua masomo haya. Mitume wafuasi wale waliambiwa wasiondoke Galilaya, wasianze kutawanyika kwenda huko na huko kuanza kufundisha, kwa sababu watashindwa, hawatakuwa na nguvu inayotakiwa. Wangoje, wabaki pale mpaka ile ahadi iliyoahidiwa itakapotimia, watakapompokea Roho wa Bwana, ili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu sasa waende wakafundishe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima uwe wewe katekista, mimi katekista, niwe nimejawa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata leo tunaadhimisha misa hii ya Roho Mtakatifu. Tunakuombeeni ninyi mnaotumwa, mwende huko mnakotumwa, mkiongozwa, mkiangazwa na Roho Mtakatifu. Lakini tunawaasa pia katika utendaji wenu siku zote, msikilizeni Roho Mtakatifu, muombeni Roho Mtakatifu. Kabla ya kwenda kuadhimisha ibada, muombe Roho Mtakatifu. Kabla ya kwenda kufundisha, muombe Roho Mtakatifu.
Ili utakayoyafundisha yawe kadiri kwanza ya mapenzi ya Mungu na pili kadiri ya mafundisho na mapokeo ya kanisa. Usianze kufundisha mambo ya kwako wewe. Anasema Mtume Petro, huna umiliki wa kweli za kimungu. Kweli za kimungu hazitafsiriwi kadiri ya akili ya mtu binafsi, bali kadiri ya maongozi na mwangaza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo la kwanza, katekista yeyote awaye anapaswa kuwa amejawa na Roho Mtakatifu ili atende kazi akiongozwa, akiangazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili ambalo nalo si dogo, katekista huyu anapaswa kuwa ametumwa, na ndilo linalofanyika leo. Mitume kabla ya kuanza kazi walitumwa, tumesikia katika Injili, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni, wanatumwa. Kwa hiyo katekista anapaswa kuwa ni aliyetumwa, sio aliyejipeleka. Mtaani huko mtakutana na wanaojiita watumishi wa Mungu wengi tu, ambao baada ya kudhani kwamba wanaweza kuifanya hiyo kazi, wamejituma wao wenyewe, hawana aliyewatuma. Sisi tunatumwa na kanisa. Mimi askofu naye watuma leo, siwatumi kwa matashi yangu binafsi, ninawatuma kwa niaba na kwa kibali cha kanisa zima, kwamba ninyi kadiri mlivyotayarishwa, mlivyoandaliwa, mnaweza kwenda kuzifundisha kweli za kimungu bila kupotosha, bila kufanya udanganyifu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo katekista ni lazima awe ametumwa, na siku zote atende kazi akitambua kwamba ametumwa, na mafundisho yake yatakuwa halali, yatakuwa na nguvu pale tu anapofundisha ndani ya kanisa pamoja na kanisa. Katekista hata angekuwa na maarifa kiasi gani, akitoka nje ya kanisa, akijitenga na kanisa, mafundisho yake yanakuwa batili, yanakuwa sio mafundisho ya kanisa. Akifundisha ndani ya kanisa na pamoja na kanisa, japo anafundisha huyo mtu mmoja, linalofundisha ni kanisa. Mwalimu mkuu ulimwengu huu, ulimwenguni humu ambamo tunaishi, ualimu huo amepewa na Kristo mwenyewe, ni mama kanisa, ndiye anayetufundisha, na ndani yake ni Kristo mwenyewe anayefundisha. Yeye ndiye mwalimu mkuu wa walimu wote. Hivi wapendwa, ninakuombeni kazi hiyo njema mlioitamani, kazi hiyo njema mlioiitiwa, kazi hiyo njema mnayotumwa kuitenda, kaitendeni kwa uaminifu, kwa unyofu, kwa uadilifu, kwa utayari wa wakati wote. Waalikeni watu kwa furaha, waonjesheni utamu wa kuishi kama wafuasi wa Kristo kwa mifano mizuri ya maisha yenu ninyi wenyewe mtakayoishuhudia katika kuishi pamoja nao. Sisi wenzenu, familia ya Mungu, leo tunawaombea ili kwamba Roho yule mliyempokea siku ya ubatizo wenu Na kwa namna ya pekee siku ya kipaimara chenu, Roho yule sasa akawaimarishe katika kuitenda kazi yake kama walimu wa kweli zake Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu huyo akawajalie ninyi nguvu, ujasiri, utayari, ari moto moto ndani yenu katika kuhakikisha kwamba mnawasaidia wale wote wanaoitafuta njia ya kuendea mlima wa Bwana, wanaiona na wanaufikia. Tumsifu Yesu Kristo.